Licha ya maua kuwa kivutio kikubwa kwa wanyama, lakini pia binadamu, ndege na wadudu wengine, maua pia yamekuwa ni chanzo kikubwa cha kipato hasa kwa mkoa wa Iringa eneo la Gangilonga. Kigahe Online TV imepata kuzungumza na mmoja wa wafanyabiashara wa biashara ya maua katika mkoa wa Iringa eneo la Gangilonga. Wamepata kuzungumza moja ya faida ya biashara ya maua.
Biashara ya maua ni nzuri kwa sababu ni asili yetu. Yaani toka alivyoumbwa Adamu alikabidhiwa bustani, hakukabidhiwa kazi nyingine. Lakini pia ukiangalia biashara ya maua kwa mtu yeyote ametokea kuipenda, iko ndani ya kila mwanadamu. Na kila mmoja anapopita katika mazingira mazuri ambayo yanakuwa na maua, moyo wake huwa unapenda. Kwani biashara fulani ambayo wakati fulani hata ukiwa mtu una mawazo ni rahisi sana ukikaa sehemu ya maua mawazo yako kuondoka kabisa.
Faida ya maua kupata harufu nzuri, mengine ni tiba kwa afya zetu kwenye miili yetu.
Bwana, maua yanasaidia sana kwenye ukiwa unapanda sana nyumbani kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko wa udongo usitokee mara kwa mara. Na pia sasa hivi maua ni kama biashara kwa jamii, ambapo unaweza ukapanda maua yako kwa hali hapa, baadaye unachukua unaenda kuyauza, yanakupatia kipato kwa jamii au kwa familia yako, na inakusaidia unaendelea kufanya mambo mengine.
Mbali na hayo, Kigahe Online TV imepata kwa hoji moja wa wafanyabiashara wa biashara ya maua mkoani Iringa na kupata kujua aina za maua kama vile rosemary na maua mengine ambayo wameyataja.
Rosemary, kuna minti, kuna strawberry, kuna komamanga, ni tiba komamanga kama UTI. Kuna miti ya kivuli tu sababu ya urembo, ina manukato mazuri, lakini tunatengeneza mazingira pia nayo. Kuna miti ya mpaka kwenye kiwanja chako, kama unataka miti ya mpaka ipo pia inapatikana hapa.
Tumepata kuwasikia wananchi mkoani Iringa katika eneo la Gangilonga wakieleza umuhimu na faida za maua kuwa nje na kutunza mazingira. Maua kwao ni kama sehemu ya kujipatia kipato. Nikiripoti kutoka mkoani Iringa, ni mimi Lambe Kigahe kutoka Kigahe Online TV.